Leo kwenye eneo hili tutakuwa na jambo moja tu la kulifanya, na tukiwa tunakuja hapa tumetoka pale kata ya Iyunga ambako na kwenyewe tunafanya zoezi kama ambalo tutalifanya hapa. Na sisi taasisi ya Tulia Trust tuna mpango unaitwa Tulia Trust mtaani kwetu. Mpango huu tumekuwa tukiufanya kwa miaka mitatu sasa, na umefanyika ndani ya mkoa wa Mbeya, lakini pia nje ya mkoa wa Mbeya. Tumefanya pale mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea, lakini tukafanya Morogoro, halmashauri ya Madaba, kwa kuweza kuwafikia wale ndugu zetu ambao wanapitia kwenye changamoto zaidi. Tunaamini kwenye jamii ziko changamoto nyingi na wapo wengi wenye changamoto, lakini kwa kuanza tumeona tuanze na wale wenye changamoto zaidi kutuzidi sisi wengine. Lakini mpango huu tunataraji kufanya kuzifikia kata zote 36 na mitaa yake 181, ambapo tunatamani kila mtaa kwa awamu ya kwanza tuufikie na tumguse walau mtu mmoja kuweza kumjengea nyumba ya kuishi. Na hapa itakuwa kwa ndani ya jiji la Mbeya, itakuwa ni nyumba ya 14 kujengwa. Lakini kwa ujumla wa nyumba zote zilizojengwa, manake hii itakuwa ni nyumba ya 17. Na hii yote ni kutokana na maono ya mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Hivyo niendelee kuwaomba ndugu zangu, tuendelee kumwombea kiongozi huyu, kwa sababu tunao watu wengi wenye uwezo, wana fedha, lakini kuwa na moyo wa aina hii wa kutoa sio jambo rahisi. Kuguswa kwa namna hii kwa mtu yeyote, hata kama ni jirani, ni jambo la kipekee sana. Na tunaamini baada ya ndugu yetu kupatwa changamoto, ninyi majirani kwa nafasi moja ama nyingine mliweza kumsaidia, na nyinyi tunawashukuruni sana. Yako maeneo kadhaa ambayo tumekuwa tukipita tukiona wanafamilia, watoto wakiwatelekeza wazazi wao. Niendelee kuwaomba sana wale wenye tabia hizo, basi kwa namna moja ama nyingine waone namna ya kuweza kuachana nazo, wawakumbuke wazazi wao kuweza kuwatunza. Lakini na sisi wengine tuendelee vile vile kuwatunza, hata kama mtu si ndugu yako na una nafasi, basi kuwa na moyo huo wa kujitoa. Yawezekana isiwe kila siku, lakini kwa siku hiyo ambao umepata hicho kidogo, basi jitahidi kuweza kumsaidia ndugu yako, jirani yako, ili na yeye aweze kufurahia maisha kama ambavyo wanafurahia wengine. Kwa hiyo niendelee kuwaomba na kuwasisitiza sana, tuendelee kupendana, tuendelee kushirikiana.
Lakini kipekee sana tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kupitia taasisi yake ya Tulia Trust kwa upendo mkubwa anaoonyesha kwa wananchi wa jiji la Mbeya, sio tu Ilemi peke yake, ni maeneo mengi amewasaidia wengi, amejenga nyumba nyingi, watu wanatabasamu kupitia Tulia Trust.
Haya mambo tunafanya mara kwa mara. Kwenye kata yetu ya Ilemi tayari tumekwisha fanya. Nafikiri miezi kama sio minne imepita, kuna mtu yule walikabidhi baskeli ya miguu mitatu kule Masewe. Lakini Manga Veta hii kuna mtu aliunguliwa na nyumba. Tulia Trust hawa hawa wakaja kutoa misaada mingi sana. Kwa hiyo naweza nikaorodhesha mambo mengi sana ambayo yamefanya, lakini itoshe tu kwa wananchi, ndugu zangu wana Manga Veta, kwamba Dr. Tulia ni mnyenyekevu, ni mtu wa huruma, na mara nyingi mambo haya anayofanya kwa upendo, wala hayafanyi kwa sababu yeye ni spika, hayafanyi kwa sababu yeye ni mbunge, anafanya ni kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo niwaombe sana wana Manga Veta, wana Ilemi, tuendelee kumuombea.
Mimi nimpongeze sana, lakini nimuombe tu aendelee kutoa msaada. Mungu pekee ndio atakayemlipa. Sisi wanadamu hatuwezi kumlipa, lakini Mungu atamuona kile anachokifanya. Niwaombe wananchi wa eneo hili la Manga Veta, tushirikiane kwa ajili ya kupambana na uhalifu. Niombe kila mmoja aweze kushiriki ili tuishi sehemu iliyo salama.
Naomba Mungu amlinde kama mboni ya jicho. Tulia. Namshukuru sana, sina la kusema zaidi ya kushukuru. Nawashukuru sana majirani zangu kusogea kuniangalia mwenzenu kuniona huruma. Nashukuru sana, mnanijali.
Kusema Mungu amlinde kwa kweli, sina la kusema, nashukuru sana.